Msemaji amesema tufupishe, lakini najisikia vibaya kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa FCC Dr. Mlimuka pamoja na mkurugenzi wetu mkuu, wageni wote waalikwa, viongozi wa FCC, wafadhili wetu na wote mliopo, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nirudie, sijasikia sauti. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi Mheshimiwa Waziri na ndugu zangu, mniruhusu tu niseme kwa kifupi kabisa, nayo ni kutoa shukurani kwenu kwa kutualika sisi wenye viwanda na wafanya biashara. Nazungumza haya kwa niaba ya wafanya biashara. Siku hii ya dhana ya ubora wa bidhaa inatuhusu sana sisi kwenye viwanda. Unapozungumzia dhana ya ubora wa bidhaa, Mheshimiwa Waziri, unazungumzia kwa kusema kweli dhana ya ushindani. Na hoja yetu kubwa ni kwamba viwanda vyetu viweze kushindana. Hiyo ndio hoja kubwa sana. Kwa hiyo kadiri mnapolizungumza hili, mnapowapa haki walaji, basi inachagiza utengenezaji wa bidhaa nzuri na bidhaa bora, na ndiyo dhana kwa kusema kweli ya ushindani duniani. Dunia ya leo ni ya ushindani, lazima tuwe na viwanda ambavyo vinaweza kushindana. Kwa hiyo niwapongeze tena wenzetu wa FCC kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya, mnalofanya linachagiza sana viwanda. Na wakati nikisema hivyo, naomba nichukue nafasi hii kwa kuwapongeza kwa kupata hati hiyo ya udhibiti au udhibati wa ubora ya ISO. Mheshimiwa Waziri, hili si dogo. Moja ya shughuli yetu kubwa ni kuhamasisha uwekezaji. Na Mheshimiwa Waziri, wawekezaji wa nje wakija wote wa nje hawaji kwa kulenga soko la ndani peke yake. Mtu yote akitoka nje kwao huko akija anataka alenge soko letu na soko la majirani, labda EAC, hawa watu milioni 300 sasa hivi nasikia tunafika, au SADC area huku, au after kabisa, na pia wa re-export kwenda kwao. Kwa hiyo sidhani kama kuna dhana ambayo inasaidia kuwavutia waje zaidi ya hii ya ubora. Na wakiambiwa chombo chetu kile kinatambulika na ISO, inatusaidia sana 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 kuwavutia hao wawekezaji. Kwa hiyo naomba sana niwapongeze wenzetu kwa kupata hiyo utambulisho huo, kwa kuwa ni muhimu mno. Naomba nimalizie kwa kuwashukuru wadhamini, asanteni sana. Yule mama wa mwisho, haya nitakuja huko kuwekeza, tutakutafuta. Na asanteni sana kwa kusema kweli kwa kutualika tena. Asanteni sana sana sana, tunawashukuru sana.